Wa Ukonga Media pamoja na wafuatiliaji wote wa kipindi chetu pendwa cha Afya Kwanza Nguzo Yangu. Napenda kuwakaribisha tena siku ya leo katika mwendelezo wa masomo mbalimbali kuhusu magonjwa yasiyoambukiza. Hapo nyuma tulijifunza kuhusu shinikizo la juu la damu, tukajifunza kuhusu changamoto ya kisukari, tukajifunza kuhusu stroke na pia tukawa tumejifunza mambo mbalimbali namna ya kujikinga na magonjwa hayo. Lakini sasa kwa leo tutaendelea na ugonjwa mwingine ambao tunasema ni ugonjwa wa moyo. Na tumaini mko salama, mnaendelea vizuri. Kwa wale walio na changamoto poleni, ni kawaida ya maisha, Mungu aendelee kuwatetea. Naitwa Dorothea Martin Daudi, ni muuguzi mkunga, lakini pia napenda kutoa elimu juu ya mambo ya afya kwa watu ili waweze kupata walau ABC kuhusu hivi vitu vinavyoendelea. Kwa kuanza kabisa na maana ya magonjwa ya moyo au tunavyosema mtu ana ugonjwa wa moyo, hili neno linahusisha vitu vingi. Tunaposema tu huyu mtu ana changamoto ya ugonjwa wa moyo, ni tunakuwa tumefunga zaidi, lakini kuna aina mbalimbali za magonjwa ya moyo kama ambavyo leo tutaenda kuyaona hapa. Ni mengi kidogo, lakini yapo katika mfumo wa majina tofauti tofauti kulingana na sehemu ya moyo ambayo imepata changamoto. Kwanza kabisa kuna hii ambayo tunaita coronary artery disease, ambapo tunasema kwamba huu ni ugonjwa ambao unaathiri mishipa inayopeleka damu kwenye moyo. Yaani mtu akipata changamoto ya ambayo imeenda kuathiri mishipa hii ya moyo, ndio tunasema kwamba anakuwa amepata aina hii ya ugonjwa wa moyo. Lakini kuna mtu mwingine anakuwa amepata changamoto ya mapigo ya moyo kuto kuenda kwa kawaida. Tunasema kwamba huyu mtu anakuwa na irregular heartbeats, yaani kwamba mapigo ya moyo yanaweza yakawa yanaenda haraka zaidi ya kawaida au polepole zaidi ya kawaida. Kwa huyu mtu tunasema kwamba amepata changamoto ya irregular heartbeats, kwamba mapigo yake ya moyo yamekosa ule utaratibu wa kawaida. Na pia ni changamoto ambayo mtu anaweza akaipata kwamba anakuwa na tachycardia au na vitu vingine kama hivyo. Kwa kitu kingine pia ni tunaita ni congenital heart disease, kwamba hii inatokea hasa hasa kwa yale magonjwa ambayo mtu anakuwa amezaliwa nayo ambayo yameathiri moyo. Unaweza kukuta labda mtu kazaliwa ana tundu kwenye moyo au yani changamoto yoyote ambayo mtu amezaliwa nayo. Hii tunaita kwamba huyu mtu alikuwa na congenital heart disease. Kitu kingine tunasema kwamba ni changamoto ya moyo kupanuka, ambapo tunasema kwamba huu moyo wa mtu umepanuka kupita ile kawaida yake. Kwa tunasema mtu ana changamoto ya magonjwa ya moyo, lakini ugonjwa specific kabisa ni kwamba moyo wake umepanuka. Kuna pia changamoto nyingine ambayo mtu anaweza akaipata, tunasema ni moyo kujaa maji. Sawa. Lakini ugonjwa mwingine tumesema ni ugonjwa ambao unaathiri tunasema kwamba ni ile misuli ya moyo, ile ambayo inakuwa inasaidia moyo kuweza kufanya kazi yake kikamilifu. Inafikia muda hii misuli inapata hitilafu. Kwa sasa huyu mtu anapopata changamoto kwenye misuli ya moyo, tunasema kwamba huyu mtu amepata nini?
Ugonjwa wa moyo ambao umeathiri sana sana kwenye nini? Kwenye misuli yake ya moyo. Kitu kingine, kuna mtu anapata changamoto kwenye zile valve ambazo zinakuwa zinaruhusu damu kwamba ile damu inavyoingia isiweze kurudi nyuma. Kwa hiyo unakuta mtu amepata pia changamoto kwenye moyo wake kwamba baadhi ya valve zinakuwa zimeathirika, aidha valve ya kulia au ya kushoto inakuwa imepata hitilafu hiyo. Kwa hiyo tunasema huyu mtu amepata ugonjwa wa moyo, lakini hasa hasa kwenye valve zake. Na pia kuna mwingine anapata changamoto ya ugonjwa wa moyo ambao unaathiri ule tunasema ni mfumo wa umeme wa moyo. Sasa sema unakuta mtu kwenye ile tunaita pacemaker inakuwa imepata changamoto. Kwa hiyo ule mfumo wa umeme wa moyo unapopata changamoto, tayari huyu mtu moyo wake unakuwa umepata shida, kwa hiyo anakuwa tayari ameingia kwenye magonjwa ya moyo. Lakini pia kuna mwingine anapata shambulio la moyo kutokana na sababu mbalimbali kama ambavyo tulijifunza hapo awali kwamba ni vitu gani ambavyo vinaweza vikapelekea mtu akapata shambulio la moyo. Kwa hiyo huyu pia naye anaingia kwenye mlolongo huu wa magonjwa haya yanayoathiri moyo. Mwingine anaweza akapata hii ambayo tunaita heart failure, kwamba moyo sasa yani umeshindwa kabisa kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo tunasema kwamba amepata heart failure. Sasa hii ni baadhi tu ya magonjwa mbalimbali ambayo yapo katika kundi hili la magonjwa ya moyo. Kuna dalili mbalimbali, la dalili hizi sana sana zinategemea na aina ya ugonjwa ambayo mtu ameupata. Kama ambavyo tumesema kwamba kuna aina nyingi za haya magonjwa, lakini sasa kila kimoja kinakuwa kina dalili zake, kwamba huyu ambaye amepata changamoto labda kwenye misuli ya moyo anakuwa na dalili zake. Huyu aliyepata changamoto labda kwenye valvu za moyo anakuwa na dalili zake, japo kuna baadhi zinaingiliana, lakini zingine zinakuwa ni specific kwamba ni kwa shida hii tu. Utakuta yule ambaye labda ana matatizo ya moyo ya kuzaliwa nayo anakuwa na yeye na dalili zake. Kwa hiyo kuna dalili mbalimbali kulingana na aina ya ugonjwa wa moyo ambayo mtu anayo. Tutaona kimoja baada ya kingine, tukianza na huyu mtu ambaye amepata changamoto kwenye mishipa inayopeleka damu kwenye moyo, tunaita mtu aliyepata coronary artery disease. Tuangalie dalili za mojawapo ya aina hizi za magonjwa ya moyo. Kwa mtu ambaye anakuwa amepata hii tunaita coronary artery disease, kwanza kabisa anakuwa na maumivu ya kifua au kifua kuwa kizito. Unakuta mtu analalamika kifua changu kama ni kizito au anapata maumivu. Kwa hiyo ni mojawapo ya dalili za huyu mtu ambaye amepata hii changamoto kwenye mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye moyo. Saa nyingine huyo mtu anakuwa anakosa pumzi au kupumua kwa shida, lakini pia anaweza kaa anahisi kama ganzi kwenye mikono, saa nyingine kwenye miguu, kwa hiyo anakuwa anahisi kupata ganzi sehemu hizo. Lakini pia anakuwa anapata maumivu ya shingo, taya na saa nyingine hata sehemu za juu za tumbo. Huyu mtu anakuwa anapata changamoto hiyo. Na saa nyingine anakuwa anavimba miguu na mikono. Kwa hiyo huyu mtu kwa haraka haraka ukimwona hivyo tayari anaweza kaa ana changamoto hii ya coronary artery disease. Lakini kupata uhakika zaidi ni baada ya vipimo ambavyo tutaona huko mbele ni vipimo gani ambavyo atavifanya ili kuweza kupata uhakika sasa kwamba ana changamoto ipi. Tuangalie pia mtu mwingine ambaye anakuwa ana hii shida ya irregular heartbeats, kwamba mapigo yake ya moyo yanakuwa Yako stable, yani yanakuwa yanabadilika badilika, either anakuwa haraka sana au yanakuwa taratibu sana. Kwa huyo mtu sasa dalili zake ni nini? Anapata maumivu ya kifua pia, anakuwa anapata kizunguzungu, lakini pia anakuwa anapata maumivu ya kichwa. Na kitu kingine, mapigo yake ya moyo yanakuwa either yanakuwa kwa kasi sana, yani moyo unanienda mbio au yanakuwa ni taratibu sana namna hiyo. Lakini pia kitu kingine, anakuwa anakosa pumzi au anakuwa anapumua kwa shida. Kwa huyu ni yule mtu ambaye anakuwa amepata changamoto hii ya mapigo yake ya moyo kuto kuenda ile inavyotakiwa. Kwa mtu ambaye anakuwa amepata congenital heart disease, tunasema kwamba magonjwa ya moyo ya kuzaliwa nayo. Kwanza kabisa ngozi yake inakuwa inabadilika rangi, inawezekana ni kijivu au blue, kwa sababu anakuwa anapata changamoto ya kupungukiwa na, yani ule mzunguko wake wa hewa unakuwa unapungua. Kitu kingine, huyo mtu anakuwa anavimba miguu, tumbo na pia sehemu zingine anaweza kaa anavimba. Anaweza kuwa anapata changamoto pia ya kupumua vizuri au anapumua kwa shida. Na pia anapata kizunguzungu pia na yeye huyu mtu ambaye anakuwa ana shida hizi za congenital heart disease. Na kuna mtu ambaye tunasema kwamba ana cardiac myopathy. Cardiac myopathy ni pale ambapo huyu mtu amepata shida kwenye misuli ya moyo. Sasa dalili zake ni zipi? Atapata kizunguzungu, atapumua kwa shida au kupata kupumua kwa ambako sio kawaida, lakini pia ataweza kupata, yani yale mapigo yake ya moyo yanakuwa yanaenda mbio sana, na pia anavimba miguu na mikono pia na yeye. Kwa dalili unaona kama nyingi zinaingiliana ingiliana, lakini zinakuwa tofauti tofauti. Kwa hizi ni baadhi tu ya dalili za watu hawa ambao wanakuwa na changamoto hii ya magonjwa haya ya moyo. Kwa hiyo baadaye tutakuja kuendelea na sababu sasa ambazo zinasababisha huyu mtu apate changamoto hii ya magonjwa ya moyo. Nikusihi tuendelee kufuatilia zaidi na zaidi ili kuweza kujifunza ili uweze kuepuka. Asante.